Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la URAIA na Maadili, mada ya uwajibikaji, darasa la 5. Tutaangalia kijumla kuhusiana na mambo yote ya uwajibikaji, kuwajibika, usimamizi wa majukumu. Katika kuwajibika leo tutazungumzia kipengele kikubwa sana kuhusiana na usimamizi wa majukumu. Majukumu mbalimbali ambayo unapewa na familia, wazazi au walezi, au majukumu ambayo unapewa na taifa. Ni jinsi gani unaweza kuyasimamia majukumu katika utekelezaji? Majukumu ni shughuli ambayo mtu anapaswa kuzifanya. Majukumu ni shughuli ambazo mtu anapaswa kuzifanya. Kwamba kazi zozote ambazo unapaswa kuzifanya ni majukumu. Ikiwa ni kulima, wewe ni majukumu yako ni kulima, kufyeka, majukumu yako ni kufyeka, kusoma, majukumu yako ni kufyeka. Kwa hiyo kazi yote ambayo mtu anapaswa kuifanya, hayo ni majukumu. Kwa hiyo inategemeana na majukumu baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa hiyo majukumu yanatofautiana kutegemeana na maeneo. Kuna sehemu zingine majukumu yao ni kilimo, kuna sehemu zingine majukumu yao ni uvuvi, na kuna sehemu zingine majukumu yao ni biashara. Kwa hiyo inategemeana na eneo husika ambalo unaishi au ambalo unalifanyia hayo majukumu. Kwa kuwajibika, kuwajibika huwa ni hiari. Kuwajibika huwa ni hiari, sio lazima. Kuwajibika huwa ni hiari. Mtu hapaswi kulazimishwa kutekeleza majukumu. Katika kuwajibika mtu hapaswi kutekeleza majukumu. Yaani haipaswi kuwa kulazimishwa kwamba katekeleza majukumu yako. Wewe mwenyewe ukitaka utaenda kufanya, usipotaka basi utaenda. Kwa hiyo katika kuwajibika tunasema kutekeleza majukumu ni hiari. Mtu hapaswi kulazimishwa katika kutekeleza majukumu yake. Aina za majukumu. Tuangalie sasa aina za majukumu. Namba 1, majukumu ya kibinafsi. Tuangalie majukumu ya kibinafsi yanakuwaje, au majukumu ya kibinafsi ndio yapi? Ni shughuli ambazo mtu anatakiwa kuzifanya yeye mwenyewe binafsi. Ni shughuli ambazo mtu anatakiwa kuzifanya yeye mwenyewe binafsi. Mfano kama mwanafunzi, majukumu yake ni kujisomea, kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Haya ni majukumu yake binafsi ambayo yeye mwenyewe anatakiwa kuyatekeleza, kufagia akiwa shuleni. Kwa hiyo tunagundua kwamba majukumu binafsi ni shughuli ambazo mtu anatakiwa kuzifanya yeye mwenyewe binafsi akiwa shuleni, kuweza kufuta ubao, kuweza kukusanya daftari na wakati anafanya mazoezi, mfano kumwagilia bustani, kuosha vyombo. Hiyo ndio ilikuwa aina ya kwanza ya majukumu. Namba 2, majukumu ya kijamii. Majukumu ya kijamii ndio majukumu gani? Tuangalie. Ni shughuli ambazo jamii zimekukabidhi ili uweze kuzitekeleza au utumike kama mfuatiliaji. Ni shughuli ambazo jamii zimekukabidhi ili uweze kuzitekeleza, zitumike ili uweze kutekeleza au kuwa kama mfuatiliaji. Kwa hizo shughuli za kijamii au majukumu ya kijamii unaweza ukazifanya wakakupa ili wewe uzifanye, au wanaweza wakakupa wewe ndio kama msimamiaji wa hayo majukumu. Kwa hiyo kuna aina mbili, mtu anaweza akafanya kwa kuwa yeye ni mtekelezaji au anaweza kuzifanya kwa kuwa ni msimamiaji. Kwa hizo ndio aina mbili za majukumu, kuna majukumu ya kibinafsi na majukumu ya kijamii. Sasa tuangalie utayari wa kupokea majukumu na ushauri. Tuangalie utayari wa kupokea majukumu na ushauri. Tunasema utayari ni ile hali ya kukubaliana na kitu fulani kuitekeleza. Kwa hiyo ni ile hali ya kukubaliana kupokea majukumu na ushauri. Utayari wa kupokea majukumu na ushauri ni ile hali ya kukubali kufanya jambo fulani. Ni ile hali ya kukubali kufanya jambo fulani. Jambo hilo linaweza kuwa majukumu au ushauri. Unapopewa ushauri, kukubali huo ushauri na kufanyia kazi. Unapo majukumu, kuweza kutekeleza yale majukumu. Kwa hiyo unapopokea yale majukumu na kuweza kuyatekeleza, au unapopokea ushauri na kuweza kutekeleza, tutasema kwamba upo tayari kwenda kupokea yale majukumu au ushauri. Pia inamaanisha kutekeleza jambo kulingana na maagizo uliyopewa. Vile vile inamaanisha kwamba kutekeleza jambo kulingana na maelekezo uliyopewa. Unafanya jambo kutegemeana na maelekezo ambayo umepewa katika utekelezaji wa jambo hilo. Kujisimamia mwenyewe katika kutekeleza majukumu. Katika utayari hapa unaweza ukajisimamia mwenyewe katika kutekeleza majukumu. Hayo majukumu uliyopewa utayasimamiaje? Unayasimamia wewe mwenyewe katika kuweza kuyatekeleza hayo majukumu. Namba 2, utayari wa kuchukua majukumu. Utayari wa kuweza kupokea majukumu. Unapopokea majukumu, unapokea yale majukumu. Jinsi gani unapokea majukumu kutoka kwa watu ambao wamekabidhi yale majukumu au watu ambao wamekupa majukumu. 3, utayari hautegemei malipo au sifa ya upokeaji wa majukumu. Utayari hautegemei malipo au sifa ya upokeaji wa majukumu. Unaweza ukapokea mshahara mkubwa au ukapokea kipato kikubwa, lakini usipokuwa na ule utayari hautakupa utayari katika kupokea. Ila utayari unategemea na wewe mwenyewe umepokeaje lile jambo au umepokeaje ule ushauri. Kwa hiyo utayari hautegemei sifa wala malipo. Nne, utayari wa kukubali upungufu wako.
Katika lile jambo ambalo umekabidhiwa au katika jukumu lile ambalo umekabidhiwa, kukubali upungufu wako, kwa kuwa hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo utapoelekezwa upungufu wako ni lazima ukubaliane nao, utayari wa kuweza kukubali upungufu wako. Sasa tuangalie viwango vya utendaji. Tuone viwango vya utendaji. Maana ya viwango vya utendaji ni wakati mtu anatumia kukamilisha kazi fulani kwa ufanisi na kwa ufasaha. Ni wakati ule mtu ambaye anatumia kuweza kukamilisha kazi fulani kwa ufanisi na kwa ufasaha. Vile unavyoweza kukamilisha ile kazi kwa ufanisi au kwa ufasaha zaidi kwa kipindi fulani, kutegemea na kazi uliyopewa, tunasema ule ndio kiwango cha utendaji. Tunapoambia maana ya kiwango cha utendaji ni ile hali ya mtu kuweza kukamilisha majukumu kutokana na muda na kufanya kazi kwa ufanisi na kwa ufasaha. Unapofanya kazi yako vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu, unapofanya kazi yako kwa ufasaha, tunasema kwamba kile ni kiwango cha utendaji. Mfano, umepewa shamba kulima, inategemea na lile ukubwa wa shamba uliopewa kulima liendane na muda ambao utatumia katika kuweza kufanya kazi hiyo. Endapo umepewa shamba kubwa kulima ukatumia muda mkubwa zaidi ya shamba, unakuwa haupo, sio kiwango cha ufanisi. Ila ili uweze kuwa katika kiwango cha utendaji ni lazima ufanye kazi kutegemea na kazi ambayo umepewa. Utayari wa utekelezaji majukumu. Katika viwango vya utendaji ni lazima uwe na utayari wa kutekeleza majukumu. Hauwezi ukaangalia kiwango cha utendaji endapo haupo tayari kutekeleza yale majukumu. Kwa hiyo kama upo tayari, utayari wako ulivyopokea lile jambo ndio utaweza kupima kiwango cha utendaji. Mbili, utayari wa kuchukua majukumu. Utayari, majukumu yale umeyachukuliaje wewe baada ya kukabidhiwa? Umeonaje yale majukumu? Kwa hiyo namna ambayo umeona yale majukumu ndivyo namna ambayo tutajua kiwango cha utendaji. Kwa hiyo tutagundua kwamba kiwango cha utendaji kinaendana na ulivyoyachukulia majukumu. Sasa tuangalie kusimamia na kutekeleza majukumu. Tuangalie kusimamia na kutekeleza majukumu. Kufanya kile kinachostahili kufanya kulingana na nafasi zetu katika jamii. Katika kusimamia kutekeleza majukumu, moja ni kufanya kile ambacho kinastahili kufanya kwa kulingana na nafasi zetu katika jamii. Jinsi nafasi yako ambayo umekabidhiwa katika jamii ndio inatakiwa ufanye jambo kulingana na ile nafasi. Kama umepewa nafasi yako ni kuongoza, utende jambo kulingana na katika kuongoza. Kama umekuwa mtu wa kawaida, fanya lile jambo kwa kuongoza kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunaposema kusimamia na kutekeleza majukumu, ni lazima uangalie nafasi yako ambayo umepewa kulingana na lile jambo. Tuone utawala bora shuleni. Utawala bora shuleni unakuwaje au utawala bora shuleni ndio nini? Ni mfumo ambao viongozi hutumia majukumu yao, hutimiza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na sheria na taratibu zilizokubaliwa. Ni mfumo ambao shuleni viongozi hutekeleza majukumu yao au hutimiza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na sheria na taratibu zilizokubaliwa katika kuongoza. Viongozi wanatekeleza majukumu mbalimbali kutegemea na sheria ambazo zimewekwa katika kuongoza hilo eneo husika. Kwa hiyo viongozi wanatekeleza shughuli hizo kwa kuzingatia sheria zinazowaongoza katika kuongoza watu husika. Tuone kanuni za utawala bora. Kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizokubaliwa. Kanuni ya kwanza ni kuweza kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizokubaliwa. Pale ambapo unazingatia sheria mbalimbali ambazo zinatumika katika kuongoza, kanuni ambazo zimepangwa ili ziweze kuongoza na taratibu zilizokubaliwa, tunasema kwamba hizo ni kanuni za utawala bora. Mbili, kufuata misingi ya haki, ubora na usawa. Kufuata misingi ya haki kwamba kila mtu ana haki sawa na mwenzake. Ubora kwamba kila mtu ni bora kwa mwenzake, kwa watu wote ni bora. Na usawa kwamba kila mtu ana haki sawa na mwenzake, hakuna mtu ambaye amezidi yule mwenzake, iwe ni maskini au tajiri, wote tuna haki sawa au wote tuko sawa, hakuna ambaye yupo juu ya mwenzake. Ndio maana binadamu wote ni sawa. Tatu, kuwezesha utimizaji wa majukumu. Ni namna gani utaweza kuwezesha utimizaji wa majukumu? Namna gani utaweza kusimamia utekelezaji wako wa majukumu? Namna gani utaweza kusimamia watu katika utekelezaji wako wa majukumu? Kwa hiyo jinsi gani utavyowezesha utimizaji wa majukumu mbalimbali, hiyo ndio tunasema kanuni za utawala bora. Nne, hakuna aliye juu ya sheria, kwamba watu wote ni sawa. Kwa hiyo kama watu wote ni sawa, viongozi na raia wote wana haki sawa katika jamii yao, katika sehemu hiyo husika. Kwa hiyo watu wote wanakuwa na haki sawa katika sehemu husika. Tano, kushirikiana. Namna gani ambao unaweza kushirikiana? Namna gani ambao unashiriki na wenzako katika shughuli mbalimbali za maendeleo au katika shughuli mbalimbali katika jamii yako. Kwa hiyo namna ambayo unavyoweza kushiriki na wenzako ndivyo tunaweza kusema hiyo ni kanuni mojawapo ya utawala bora. Sasa tuangalie utii wa sheria. Tuangalie nini maana ya utii wa sheria.
Ni nidhamu katika kufuata sheria, kanuni na taratibu. Utii wa sheria ni nidhamu katika kufuata sheria, kanuni na taratibu. Unavyoweza kufuata sheria mbalimbali, unavyoweza kufuata taratibu na kanuni ambazo zimewekwa katika eneo hilo, hiyo nasema ni utii wa sheria. Kwa hiyo jinsi gani unavyoweza kufanya lile jambo kwa kufuata misingi ambayo imewekwa, ndio tunasema utii wa sheria. Mfano shuleni kuna sheria ambazo mtu zinakuongoza ili uweze kuishi shuleni. Ofisini kuna sheria ambazo zinakuongoza ili uweze kuishi ofisini. Hata katika kazi, kila kazi ina sheria zake ambazo zinaiongoza hiyo kazi, inategemeana na kazi yenyewe. Kwa hiyo kila kazi inaendeshwa kwa sheria zake, au kila sehemu inaendeshwa kwa sheria zake. Shuleni kuna sheria za shule, nyumbani kuna sheria za nyumbani, ofisini kuna sheria za ofisini. Kwa hiyo utii wa sheria tunaangalia jinsi gani utavyoweza kutekeleza au utavyoweza kuweka nidhamu katika kufuata sheria, kanuni na taratibu za eneo hilo au za muda huo husika. Tuangalie baadhi ya sheria za shule. Tuangalie mifano ya sheria za shule. Sheria ya kwanza, kuwahi shule. Kila mwanafunzi anatakiwa kuwahi shule asubuhi na mapema wakati uliopangwa ili aweze kupata namba na kuweza kufanya majukumu ya shuleni, kufagia katika eneo lake ili au kusafisha eneo lake. Kwa hiyo sheria ya kwanza tunaweza kusema kila mwanafunzi anatakiwa kuwahi shuleni asubuhi na mapema ili aweze kutekeleza majukumu yake ya shule, mfano kusafisha eneo lake ambalo amepangiwa awe anasafisha. Namba mbili, kuvaa sare za shule safi. Kila mwanafunzi anatakiwa kuvaa sare za shule ambazo ni safi, ambazo zitamfanya yeye aweze kuendana na wanafunzi wenzake, kwa kuwa ukivaa sare safi unapata muda mzuri wa kujifunza. Ukivaa sare chafu wanafunzi wenzako wataweza kucheka, na kwa hiyo kama wakikucheka itakuondolea wewe kuweza kushiriki vyema katika suala la ujifunzaji. Kwa hiyo ili uweze kujifunza vyema ni lazima uvae sare safi. Ni lazima uvae sare ambazo zinaendana na wenzake. Ndio maana tumesema kuvaa sare za shule safi. Tatu, usivae mapambo ukiwa shuleni. Kwa mwanafunzi yote haruhusiwi kuvaa mapambo akiwa shuleni, kwa kuwa shuleni ni sehemu ya kujifunza na sio sehemu ya kuonyesha urembo. Hivyo basi wanafunzi wanatakiwa kuvaa, usivae mapambo wakati wa shuleni, mfano pete, mkufu, vitu kama hivyo havitakiwi kuvaa kwa mwanafunzi. Kwa hiyo hatutakiwi kuvaa kwa sababu gani? Unapovaa unaweka tofauti kati ya mwanafunzi wewe na wanafunzi wenzako. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo tofauti, ni haitakiwi kuvaa vitu kama hivyo. Nne, kukaa kimya darasani. Kukaa kimya wakati wa kipindi darasani. Eneo la darasani sio eneo la kupiga kelele, hata kama mwalimu hayupo, chukua daftari zako kujisomea. Hairuhusiwi kuweza kupiga kelele, kwa sababu unapopiga kelele kuna wenzako wanajisomea, unakuwa unaharibu saikolojia. Kwa hiyo ili uweze kujisomea vizuri ni lazima kukaa kimya wakati wa darasani. Tano, kuwa na nidhamu. Mwanafunzi unatakiwa kuwa na nidhamu, nidhamu ambayo itakusaidia kuweza kuishi vizuri na wenzako, nidhamu ambayo itakusaidia kuweza kuishi vizuri na walimu. Unapokuwa na nidhamu inakusaidia katika ujifunzaji wako. Mwanafunzi asiyekuwa na nidhamu hawezi kujifunza vizuri, kwa kuwa anakuwa anachukua na walimu, kwa kuwa walimu anakuwa hampendi. Na vile vile mwanafunzi ambaye anakuwa na nidhamu ndiye mwanafunzi ambaye anaweza kupendwa na walimu, kwa kuwa anakuwa na nidhamu katika utendaji wa mambo yake, anakuwa na nidhamu katika kila sehemu. Kwa hiyo kama ana nidhamu, walimu anakuwa anampenda sana kwa kiasi kikubwa. Sita, hakuna anayepaswa kuiba. Ukiwa shuleni haupaswi kuiba kitu chochote cha mwenzako. Haipaswi kuiba kitu chochote cha mwenzako. Ukiwa na shida ya kitu cha mwenzako ni kumuomba na sio kuiba. Kwa hiyo ndio maana mwanafunzi haruhusiwi kuwa mwizi. Kwa hiyo mwanafunzi haruhusiwi kuiba kitu chochote kile cha mwenzake, au tuseme kuchukua kitu cha mwenzake bila ya ruhusa. Kwa kuwa ukichukua kitu cha mwenzako bila ruhusa utakuwa umeiba. Kwa hiyo hairuhusiwi mwanafunzi kufanya hivyo. Hairuhusiwi mwanafunzi kugombana. Unapokuwa shuleni mwanafunzi hairuhusiwi kugombana, kwa kuwa upo katika usimamizi. Kwa hiyo hairuhusiwi kugombana, unatakiwa uishi kwa kufuata zile sheria, na ukigombana utakuwa umevunja sheria za wakati huo. Nane, mwanafunzi haruhusiwi kuwa tapeli. Hairuhusiwi kufanya aina ya utapeli wote ukiwa katika mazingira ya shule au ukiwa nje ya shule, ili mradi ni mwanafunzi hairuhusiwi kufanya utapeli wa aina yoyote ile. Mpaka hapo ndipo utakuwa mwisho wa kipindi chetu cha kuwajibika. Sasa tutafanya zoezi hili kuweza kuelewa kama tumeweza kuelewa katika kipindi chetu cha kuwajibika. Zoezi letu lina jumla ya maswali matatu. Zoezi letu lina jumla ya maswali matatu. Namba 1, taja matendo ya utawala wa kidemokrasia katika shule yako. Taja matendo ya utawala wa kidemokrasia katika shule yenu. Je, kuna matendo gani ya kidemokrasia katika shule yenu? Katika shule yenu, je, walimu wanafuata matendo gani ya kidemokrasia katika kuongoza, au viongozi wanafuata matendo gani ya kidemokrasia katika kuongoza? Kwa hiyo utataja haya matendo. Swali la pili, eleza aina za majukumu. Swali la pili, eleza aina za majukumu. Inabidi uelezee aina za majukumu ambazo unazijua. Swali la tatu, taja njia ambazo unazitumia kutekeleza majukumu yako binafsi. Taja njia ambazo unazitumia kutekeleza majukumu yako binafsi.
Mpaka hapo ndipo itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo cha kuwajibika. Asanteni kwa kunitazama na kunisikiliza pia.